Anifa, Anifa, hivi umepatwa na nini mdogo wangu?
Niache baba, kwa unanifuatilia fuatilia sitaki.
Hivi mdogo wangu, shida nini?
Shida nini? Sitaki wewe, mbona unanifuatilia fuatilia maisha yangu wewe vipi wewe? Umechanganyikiwa?
Anifa, kumbuka mimi kaka yako.
Kwa hiyo kama kaka yangu.
Anifa, mdogo wangu, hivi umepatwa na nini?
Nimepatwa na nini?
Umerogwa au?
Wewe ndio umeniroga au? Kunifuatilia kwa nini? Ah, mimi nachukia bwana. Kwa wengine bwana sijui wameshachanganyikiwaga.
Hivi mdogo wangu, hebu sikiliza. Sikiliza mdogo wangu. Angalia uvaaji wako sasa hivi unavyovaa mdogo wangu. Hivi kweli ndio hivyo nimekulea?
Eh, unatakaje? Nikivaa unatakaje? Unatakaje? Nifunge miguu. Nifunge miguu wewe tena ukome. Wewe kwa unanifuatilia ungwani wako haikuhusu.
Anifa, Uko sawa kweli?
mambo yako. Kwani nimechanganyikiwa?
Sikiliza mdogo wangu. Mimi nakukazania hivi. Sio kwamba, sikiliza. Isifikie wakati ukaona kama nakubana sana, nakufuatilia sana. Hapana mdogo wangu. Mimi nakupenda mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu, sitaki uharibikiwe. Hivi angalia mdogo wangu, sasa hivi unatembea mtaani kote wanasema Anifa, Anifa, Anifa.
Unanipenda, waniongea wasiniongea yanihusu. Mambo yao sio yangu.
Kwa hiyo mdogo wangu, unamaanisha sasa hivi umekuwa una uwezo wa kufanya yote unayotaka.
Kwani? Na yaani chochote chenye nataka mimi nafanya. Wewe unatakaje? Unatakaje? Kunifuatilia tu.
Hivi mdogo wangu sikiliza.
Kwa toroli.
Sasa hivi umetoka asubuhi. Hii ni saa 8 umekuja chapu chapu shwi shwi shwi. Yaani upo kama boda utulii. Sasa hivi tena unatoka unaenda wapi sasa?
Na bado hujasema mpaka useme.
Mimi tena?
Eh, ndio wewe hujasema mpaka useme.
Hivi mdogo wangu mbona unichukia sana?
Eh, Unatakaje wewe kunifuatilia?
mimi nimekufanyaje?
Unanifuatilia, unanifuatilia fuatilia mambo yangu.
Kwa mimi kukwambia mambo ambayo inataka ufanye sahihi na kufuatilia.
Eh, unanifuatilia. Hebu kwanza niache mimi niende. Alafu mama usio unanifuatilia tena ukome. Wewe nishikilie.
Kidole hicho.
Ha, kidole kione. Kula bangu futa.
Mbona mdogo wangu amebadilika hivi? Au yale madawa niliyomwekea kwenye chakula ndo yamemharibu hivi? Au isije kuwa Shadow amenifanyia mchezo?